Kwa jina naitwa Amina Athuman, ni mkazi wa Nyasakabini, nasoma kidato cha pili Kiloleli, form 2. Kabla ya kwanza mimi ni muuguliwa ugonjwa wa kifua kikuu. Kabla sijajigundua na ugonjwa wa kifua kikuu, nilikuwa ninakohoa sana mara kwa mara, na meza Panadol za kutuliza tu, na meza Amoxicillin za kutuliza tu. Lakini mwisho wa siku nikaenda kupima hospitali, nikakutwa na ugonjwa wa kifua kikuu kweli. Na majibu niliyapokea vibaya kwa sababu nilihisi nitatengwa tu na jamii kwa ujumla, jamii inayonizunguka nikahisi nitatengwa. Na kweli nimeendelea kutumia dozi hivyo siku baada ya siku. Kweli matibabu ninaendelea vizuri hadi nimeshapona ugonjwa wa kifua kikuu. Mimi nimeanza kuugua 2013. Nilikuwa na kifua cha kawaida, nikipita tu kwenye baridi, nikichezea maji ya mvua, nikisema nichote maji, kifua kinanibana. Sasa 2016 nimeenda kupima kwenye mwezi wa 8 kwa tarehe 16, nikakutwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Nilikuwa siwezi hata kutembea. Sasa hivi yani namshukuru Mungu kwa kila kitu. Wazazi wangu na wenyewe wakawa wananipa tu matumaini kwamba tumia dawa utapona. Mimi kama nimeshajikatia tamaa kwa sababu najua huu ugonjwa hauponi, na mimi awali nilikuwa najua. Sasa na mimi nilikuwa nimeshajikatia tamaa kwamba sasa sitopona, hatimaye nimepona. Mimi na yani kwa ujumla, yani wanajamii kwa ujumla wanaonisikiliza hapa au wanaonitazama hapa, waachane na mila potofu kwamba kujua ugonjwa wa kifua kikuu ni wa kulisi au wa kulogwa hautibiki. Ugonjwa wa kifua kikuu unatibika. Daktari pia alichowashauri wazazi walisema kwamba wasinyanyapae wenyewe sana, wao wana ukaribu na mimi kwa sababu nakuwa na mawazo kali. Ukiona dawa ni 160, 160 mtu ukweli ukiwa umwache yani kivyake vyake, usipompa ukaribu lazima inaweza kumkosti. Kwa sababu mimi wazazi wangu walinipa ushirikiano na daktari na yeye akanishauri ukitumia dawa tu utapona. Na mimi kweli nikapata ushauri, nimepona. Mi kwa shule primary tulikuwa tunaishi vizuri tu, kilikuwa ni kifua cha kawaida tu. Kwa shule ya sekondari wanafunzi kweli walikuwa na ule uoga na walikuwa wanajua mwanzo ugonjwa wa kifua kikuu ni wa kulisi au wa kulogwa na hutibiki ukapona. Kwa hiyo walikuwa wananiogopa. Sasa mimi walivyokuwa wananiogopa, mimi nikawa naachana nao tu, kwa sababu mimi nilichokuwa nawapa moyo nawaambia hivi kwamba huu ugonjwa sio wa kulisi wala sio wa kulogwa, upo na utaendelea kuwepo. Hata kama mkinitenga, labda mimi mwenyewe ndo niamua kuwakinga, sio nyinyi mjikinge, kwa sababu mimi ndo ninao ugonjwa. Mimi kweli jamii yangu inayonizunguka kweli walipokea huu ugonjwa nilivyopata vizuri tu, walinishauri vizuri kuanzia mwanzo wa ugonjwa mpaka sasa hivi mwisho wa ugonjwa. Kwa hilo namshukuru Mungu. Mimi ningependa kushauri tu kwamba mtu atapokuwa anajiona ana dalili, dalili sio zipo tano, sio lazima uwe na hiyo dalili tano zote kwa mkupuo. Hapana, dalili mojawapo tu unatakiwa iwe hii kituo cha afya haraka iwezekanavyo, kwa sababu dalili ya kwanza kupungua uzito, dalili ya pili kukohoa, dalili ya tatu kutoka jasho jingi usiku, dalili ya nne kukohoa kikohozi cha damu, dalili ya tano kukohoa kikohozi cha mara kwa mara. Sasa sio lazima uwe na dalili hizo tatu mojawapo, hapana. Unatakiwa uwe na dalili mojawapo tu ya kituo cha afya. Sio watu wanaenda kupima kifua wanakuta kifua kikuu, hapana. Sio wote wanaenda kupimwa wanakuta ugonjwa wa kifua kikuu. Ningependa kumshukuru mama yangu, baba yangu, kaka yangu na jamii na watu wengine, yani kwa ujumla, na walimu, sana sana walimu wangu walikuwa na mimi kuanzia mwanzo wa ugonjwa mpaka mwisho wa ugonjwa mpaka sasa hivi nimepona. Kwa hilo namshukuru Mungu. Ningependa tu kuwashauri watu wengine wawahi kituo cha afya pale utapokuwa una dalili mojawapo ukapime, kwa sababu huu ugonjwa umeshatapakaa. Dar es Salaam ni mkoa wa kwanza wa maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu, Mwanza ni mkoa wa pili. Sasa wewe huwezi, ndio tujiulize sasa, kama ni mkoa wa kwanza Dar es Salaam, Mwanza ni mkoa wa pili, kwanza ndio imekuwaje sasa hadi Mwanza yenyewe imekuwa na maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu? Kwa hiyo ila tunatakiwa tuepuke nayo, na hatuwezi kuepuka nayo hivi hivi. Ndio kama hivi tuwahamasishi kama hivi, kwa sababu watu ile wameshajua ugonjwa au wakiona familia hii familia huu pale kwa fulani kuna mtu ana ugonjwa wa kifua kikuu, eti oh, wengine wanakuambia familia ile ule ukoo na uzalilisha. Hapana, wanatakiwa waachane na mila potofu. Huu ugonjwa upo na utaendelea kuwepo.
Na utapona. Sasa endapo tunataka ifike hapo 2030 tutokomeze ugonjwa wa kifua kikuu. Tutokomeze vipi ugonjwa wa kifua kikuu? Ndio kama hivi tunavyohamasisha mtu anani, yani mtu ukipata tu masharti ya dozi inavyotakiwa, dozi unapona. Dozi ni miezi 6 au hadi 8. Mimi nimetumia miezi 6, kweli namshukuru Mungu nimepona. Kifuata masharti, ukiyazingatia ndio hivyo unapona.